Mheshimiwa, suala la afya tukitaka tustaki, Zanzibar sisi tumejitahidi. Takwimu zilikuwa safari hii mwaka uliopita ilikuwa watu milioni 1.8. Watu milioni 1.8, Mheshimiwa, mkoa wa Dar es Salaam peke yake una watu milioni 6. Bajeti yetu ya Zanzibar inapangwa kwa mujibu wa idadi ya watu, na nchi zote duniani bajeti zao wanapanga kwa mujibu wa idadi ya watu. Pamoja na hayo, hiyo bajeti ambayo walipangiwa Zanzibari, bado ukiangalia huduma ya matibabu ni kubwa kuliko ule uwezo wenyewe. Sasa ndio maana serikali yetu imeanzisha mfuko wa bima ya afya. Sote sisi humu tayari tumeshasajiliwa, sisi ndo Wazanzibari, lakini tayari tushasajiliwa. Lakini vile vile ukiacha wafanyakazi wa serikali na private sector, sasa hivi tunatanua wigo kwenda kuwasajili ili tuweze kupata zile huduma za afya. Kwa hiyo hata huyo Mzanzibari anapokwenda kutibiwa hospitali kuna utaratibu lazima ufate. Kuna hospitali za chini hizi dispensary, kuna hospitali za wilaya, za mkoa, mpaka kuna za rufaa sasa hivi. Kwa hiyo mtu hii alipoizungumza Mheshimiwa Waziri wa Afya amezungumza kwa sababu ndo bajeti alopitishiwa na ndo aliyoiomba. Sasa Zanzibar sio hapa tu, pamoja na hiyo kuna magonjwa ambayo mengine hapa hayatibiki, tunapeleka Tanzania bara. Tuna nani Benjamin Mkapa, Muhimbili hapo, tuna wapi huko Dodoma tunawapeleka. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawalipia, so tunawapeleka bure, inawalipia kwa bajeti hii ya serikali. Sasa mheshimiwa, wale wanaopotosha maana yake sijui watu kutoka bara hawatibiwi, sio kweli, ni kufuata tu utaratibu.